Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema almaarufu kama John Heche kupitia mtandao wa Twitter ameamua kufunguka mambo mazito kuhusiana na kile kinachoendelea katika kanisa la askofu au sakata la Askofu Gwajima. Nataka nikusomee kile ambacho John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusiana na sakata la Askofu Gwajima na namna lilivyoshika sura mpya katika mitandao ya kijamii. Na nukuu kile ambacho ameandika John Heche. Askofu Gwajima amefungiwa kanisa kwa kudai haki ya watu kuishi kwa kupinga mauaji na utekaji. Hakuna kosa mtu kupinga dhambi kanisani. Wengine kwa sababu wako karibu na utawala wanaona hayo hayawahusu, kwamba hayo ni ya Gwajima. Ndiyo maana hata walipokutana na watawala walikuwa wanamsifia badala ya kumwambia kwamba anakosea. Jana mtu ametumia kanisa kuhamasisha watu kukatwa vichwa akipigiwa makofi, kwamba nchi imefikia sehemu ukipinga dhambi unaadhibiwa, ukitetea maovu na dhambi unashangiliwa. Ukweli ni kwamba haki itashinda na dhambi itashindwa. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa siasa na hasa katika sakata la Gwajima. Jina langu ni Diwa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification. Lakini maoni yamekuwa ni mengi katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza anaitwa Mustafa anasema umenena kwa usahihi. Wa pili anaitwa Laisi Gwajima anasema hii ni vita nyingine ambayo mtu wa kawaida hawezi kuijua. Lakini Bernard Komba anasema hii ndilo kanisa lile alilosema kanisa la kishetani. Lakini Mera anasema usihofu kamanda, amini ukipandacho mtu ndicho akivunacho. Wanaocheka sasa watalia kesho, wanaoshangilia leo watadhurumiwa kesho. Lakini Kabi anasema Mwamposa mnaunga mkono watu, natukana kidogo siwezi kusoma. Lakini Akoba anasema hao ndio mboga mboga, yani wanapeleka nchi kichwa chini miguu juu. Lakini Charles Nkoswe anasema muda wao ni mfupi na Mwenyezi Mungu hajawahi kuchelewa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika chapisho la John Heche katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kitu ambacho au sakata la Askofu Gwajima. Jina langu ndio KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Bye bye.